Haleluya! Na ninaitwa Mtume na Nabii Jaimes Onaire, na nataka kuzungumzia kwa kiasi tukio ambalo limetokea Pennsylvania, ambapo alikuwa rais wa 45 wa Marekani Donald Trump siku ya leo ya tarehe 14 mwezi huu wa 7 2024 amenusulika kuuawa, lakini katika mchakato huo wa kunusulika kuuawa yule mtu ambaye alikuwa amepanga mauaji alifanikiwa kuachilia risasi kadhaa, na moja hizo risasi imeweza kumpiga Mheshimiwa Donald Trump kwenye sikio, na ni habari ambazo zimesambaa dunia nzima, lakini habari mbaya vile vile ni kwamba mtu ambaye alikusudia kufanya mauaji hayo yeye aliweza kuuawa na wengine wawili wameweza kujeruhiwa. Nataka kuzungumza jambo kwa sababu kwa nini Donald Trump amekuwa chini ya mashambulizi ya ajabu ya maneno ya kesi, na zaidi ya yote maisha yake sasa yamejikuta yako hatarini. Mlengwa wa kimungu ni nini hasa kwa habari ya Donald Trump? Kwa kadiri ambavyo ninakumbuka mwaka 2020 wakati uchaguzi wa Marekani kumpata rais wa 46 unafanyika, ambapo Joe Biden alikuwa akipambana na Donald Trump, na kwa wakati huo Donald Trump alikuwa ni rais wa 45 wa Marekani. Mimi kama mtumishi wa Bwana nabii, nilipata neema ya kufunuliwa jambo na Bwana kwa habari ya uongozi wa Donald Trump ambao unatakiwa uwe mara mbili. Yani alitawala mara ya kwanza, alitakiwa atawale na temu nyingine tena kama rais wa Marekani, ikiwa ni rais mwenye ajenda fulani hivi ya kimungu. Usishangae kile ambacho ninakwambia, imeandikwa katika Amos 3:7 ya kwamba Bwana Mungu hatafanya jambo lolote isipokuwa amewafunulia watumishi wake manabii. Kuna ajenda ya kimungu ambayo ipo nyuma ya pazia kwa habari ya uongozi wa Donald Trump, na napenda uelewe ya kwamba ni jambo ambalo limeshaamuliwa kimbingu ya kwamba Donald Trump anatakiwa atawale katika temu mbili. Temu moja alishatawala na kuna temu nyingine ambayo inatakiwa atawale. Kwa hiyo ndio maana kuzimu inamtarget Donald Trump kwa sababu kuna ajenda fulani ya kimungu ambayo ameibeba. Sizungumzii mambo ya kisiasa, ninazungumzia kwa habari ya ajenda ya kiungu. Na ndio maana ukiangalia vizuri namna gani ambavyo Donald Trump ameweza kuokolewa kutoka katika ile mauti, lilikuwa ni tukio la sekunde tu, kitendo cha kugeuza tu shingo yake, bullet was shoot, silaha iliachiliwa, na ndivyo ambavyo maisha yake yaliweza kuokolewa. Ni Mungu ndiye ambaye anahusika katika kuokoa maisha ya Donald Trump na kumuhifadhi hai, kwa sababu mtu huyu ana ajenda ya kimbingu kwa habari ya temu inayofuata ya uongozi wa Marekani. Nipende kuweka bayana kwamba yeye ndiye mtu ambaye mbingu imemlizia kwa ajili ya kuchukua uongozi katika muhula unaofuata wa utawala wa Marekani. Na kwa sababu kuzimu tayari inajua ya kwamba Donald Trump ndiye ambaye atakuwa rais anayefuata wa Marekani, na kwa sababu ana ajenda ya kimungu nyuma ya pazia, na ndio maana mipango mingi ovu imepangwa kinyume naye kwa ajili ya kumuondoa katika kile ambacho anatakiwa aje kukisimamia. Kumbuka ya kwamba dunia sasa hivi ipo katika namna ambavyo vita vya tatu vya dunia vinakaribia, na Marekani kama taifa ambalo limepewa utawala wa dunia, anahitajika kiongozi ambaye anaweza akalisimamia lile taifa katika kuelekea mustakabali wa kile ambacho dunia inakaribia kukipitia. Sina chuki na Joe Biden, amefanya uongozi wake, ni kiongozi mzuri tu wa Marekani na ameongoza vizuri tu, na ni kiongozi ambaye ana ile roho ya ubaba ndani yake, lakini sio kiongozi ambaye amekusudiwa kuendelea katika muhula wa utawala wa rais wa Marekani katika hiki kipindi ambacho kinafuata. Mtu ambaye ameteuliwa, mtu ambaye amekubalika na Bwana Mungu ni Donald Trump. Na ndio maana unaona yote haya yanatokea kwa sababu ya kulisimamisha kusudi la kiungu ambalo Donald Trump anatakiwa alisimamie. Sisi kama mwili wa Kristo, ama mimi kama mtumishi wa Bwana, nina jukumu maalum kwa ajili ya kumwombea Donald Trump, kumwombea ulinzi, kumwombea afya na Kuhakikisha ya kwamba kila kitu kinaenda vyema ili aweze kuingia katika nafasi ambayo mbingu imekusudia kwa ajili ya kulifanya jukumu ambalo BWANA Mungu amempatia. Kwa hiyo ninapenda ni waase vile vile viongozi wengine wa kidini na madhehebu mbalimbali tusimame kwa ajili ya kumwombea afya, kumwombea ulinzi, kwa sababu bado kumbuka kampeni rasmi hazijaanza za kuweza kugombea nafasi ya urais, lakini tunatakiwa tumwombee afya, tumwombee ulinzi na vile vile tumwombee yule ambaye chama kingine vile vile itaweza kumteua kwa ajili ya kugombea nafasi ya urais. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo ambayo inanena mema ikapata kwenda kufunika Donald Trump, ikaifunika familia yake, ikalifunika taifa la Marekani na kila mmoja ambaye ana moyo wa dhati kuona makusudio ya Mungu na mpango wa kiungu unatimia katika taifa la Marekani na dunia. Katika jina la Yesu, Bwana achilie neema juu yako kwa ajili ya kusimama mahali palipobomoka na kufanya maombi rasmi katika jina la Yesu mwana wa Daudi. Mengi yatafuata ambayo nitayazungumzia kwa habari ya mustakabali wa Marekani na dunia, sawasawa na Bwana ambavyo ataendelea kunifunulia. Jina la Bwana libarikiwe daima.